Mtazamaji, rafiki yangu, popote unaponitazama, ni wakati mwingine wa kuweza kusikiza neno la Bwana, na kabla ya kuanza neno, hebu na tuweze kuomba. Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye mbinguni, tunakushukuru masaa haya ya mchana tuendapo kusikia neno lako Bwana, uwe pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Ya leo, siku hii ya leo, nakukaribisha kwa ajili ya mafundisho ya Biblia, kwa ajili ya mahubiri haya ya mchana ya siku ya Jumamosi, siku ya Sabato, tarehe ni 30 mwezi wa Januari mwaka wa 2021. Nakukaribisha sana ndugu mtazamaji, tuweze kujifundisha swala tu muhimu kwa jina lake, tutasema ni jina, ama mada kuu ambayo tunaenda kujadili ni jina. Kwa hivyo napenda tuweze kujadili juu ya jina, na tunapoenda kujadili juu ya jina, ni nini kinakuja katika kichwa chako? Ni nini inakuja katika akili yako unaposikia jina? Jina lina maana gani? Lakini kabla ya kuweza kufanya lolote, wacha tuende kwa Biblia mara moja tuweze kujua ni nini hasa tunajifundisha siku hii ya leo tunapoangalia juu ya jina. Kitabu ni cha Methali 22 aya yake ya kwanza. Methali 22 aya yake ya kwanza inasema, heri kuchagua jina njema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Biblia inasema ya kwamba heri kuchagua jina njema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Unaposikia Biblia inasema heri kuchagua jina njema, kitu kinachokuja akilini ni kwamba kumaanisha kuna jina mbaya. Unaposikia heri kuchagua jina lililo njema, hasa tunaongea kwamba majina yetu yako na maana. Majina katika Biblia yako na maana. Mungu anaposema jina, anamaanisha ya kwamba kila jina katika jamii tunayotoka iko na maana. Hasa tunaporudi katika Kiafrika, majina hupeanwa kufuatia majira, kufuatia mahali, kufuatia matukio, tabia ama ukoo. Kwa hivyo majina tuliyo nayo kama Waafrika tumeyapata hasa kulingana na aidha majira yetu. Sana sana katika jamii ninayotoka ya Kalenjin, majina yetu hufuatana sana sana na majira. Unaposikia mtoto amezaliwa labda mchana kama masaa haya, unapata lazima ataitwa jina kama Kibet, kuwasilisha ni mchana, ama kama ni asubuhi ni Kipkoech. Majina kama ya jioni ama wakati wa alasiri, unapata majina tofauti tofauti. Majina mengine yanafuatana na matukio ama majira. Unapata kama labda Nanjala ama Wanjala, hiyo pia inatokana na majira. Unapata mwingine kama matukio wakati wa kunywa pombe, unapata kama jina kama la Kitaita hivi Mwachofi, ama la Kikuyu hivi Wanjohi. Unapata majira ya matukio kama wakati wa pombe. Unapata majina nyingine ni ya kitabia. Majina yametokana na ulevi, majina yametokana na ukahaba. Kama katika Biblia unapata Ruth yule kahaba. Hata unaposoma huyo huyo Ruth baada hata ya kufanyika mtu mzuri, hata katika New Testament ama Agano Jipya kitabu cha Waebrania 11, bado unapata ya kwamba anaangazwa ama anatajwa kama Ruth yule kahaba. Unapata majina yako na maana. Mengine yametokana na ukoo. Labda wewe umeitanishwa na jina la baba yako, jina la babu yako, jina la mjomba wako ama shangazi yako ama nyanya yako ama anti yako. Majina bila shaka yanakuwa na maana fulani. Unapata ya kwamba wakati mwingine unapotumwa mahali, unaambiwa ya kwamba nenda ufanye kitu fulani wa fulani na useme ni fulani amenituma. Nakumbuka siku moja mimi nilipokuwa naenda katika hoteli moja kubwa tu ya kifahari katika maeneo ambayo ninahifadhi. Nilipofika pale, ndugu aliyenituma akaniambia kwamba we nenda katika ile hoteli, ukifika useme fulani amenituma. Nilienda pale na jamii yangu, tukaenda na gari pale. Tulipofika, mimi nikaenda nikakuta meneja wa hoteli ile kubwa, nikamwambia mimi ni fulani wa fulani na nimetumwa na mtu fulani. Aliposikia tu nimetumwa na mtu fulani, akaniambia hata ungepiga mapema nikupe reservation, Lakini kwa sababu umekuja na mtu fulani alikutuma, mimi kwa sababu ya huyo mtu ninakutengenezea lunch na jamii yako mko wangapi? Nikamwambia kwa watu wazima tuko 4 na watoto 2. Nikaandaliwa chakula cha maana sana, nikaandaliwa chakula cha afadhali, nikatengenezewa section yangu katika pale kona. Nikaanza kugundua ya kwamba kwa jina la mtu huyo nikalishwa kwa hoteli kubwa, mpaka rafiki yangu tuliokuwa pamoja naye alipotaka hata kununua maji katika hoteli hiyo, yaani maji lita 1 aliuziwa shilingi 500. Akaniuliza, na chakula umelipa ngapi? Nikamwambia nimekula ama tunakula wote kwa sababu ya jina la mtu fulani. Kwa hivyo tunapoongea juu ya majina ama jina linabeba uzito fulani. Huenda hata katika wale ambao wamepata kazi, huenda huko katika kazi ile kwa sababu ya mtu fulani anayejulikana pale, jina lake limetajwa sana, na ulipofika pale ukaajiriwa kwa sababu ya jina la mtu huyo. So tunapoongea juu ya majina, huenda hata wewe unaitwa jina lolote lile, bila shaka unajua ya kwamba jina linabeba uzito fulani, lina maana fulani, ama linamiliki kitu fulani. Kwa hivyo hata katika Biblia majina ama jina limekuwa likitumiwa kuwa na maana sana. Tunapoanza na mtu wa kwanza, labda nianze na mke wa Adamu, jina lake Hawa. Wakati Adamu anapopeana majina, anaposema huyu ataitwa Hawa, katika kitabu cha Mwanzo, labda kwa haya manukuu chache utaandika alafu mengine nitakusomea. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 aya 20, utagundua Adamu anasema nitamuita jina lake Hawa kwa sababu yeye ni mama wa watu wote, ama mama wa vitu vyote. Jina Hawa inamaanisha mama wa wote. Kwa hivyo unaona pia hata katika Biblia jina lina maana fulani. Unapata Abraham anapokutana na Mungu na anampa ahadi zake, anabadilisha jina lake kutoka kwa Abramu mpaka Abrahamu. Kwa hivyo Abrahamu kwa Kiingereza tunaweza sema high father, baba aliye juu, ama baba aliyetukuka, ama baba aliyeinuliwa, ama baba aliye juu ya wengine. Lakini unapogundua anapobadilisha jina Abramu anaitwa Abrahamu, jina hilo linabadilika linakuwa baba wa mataifa, father of great multitude, baba wa mataifa mengi. Hiyo utalipata katika kitabu cha Mwanzo 17 aya yake ya 5. Vivyo hivyo unapopata katika Samueli wa kwanza sura yake ya 25 aya 25, kuna mtu jina lake anaitwa Nabali. Jina hili linamaanisha ujinga. Unaona? Kwa hivyo hata Biblia inatuambia jina lilibeba uzito fulani, aidha ya tabia yako, ya ukoo wako, ama ya maneno fulani. Angalia kama jina Mefiboshethi. Unapopata jina Mefiboshethi katika kitabu cha Biblia, Samueli ni wa pili sura yake ya 9 aya ya 6 mpaka 8. 2 Samuel 9 verse 6 to 8. Samueli anapokutana ama Samueli anamtaja huyu Mefiboshethi kama mtu ama mdomoni mna aibu. Mefiboshethi inamaanisha mdomoni mna aibu, na yeye Mefiboshethi kwa kulichukua hiyo jina mpaka anajiita mbwa mfu, yaani mdomo wake mna aibu. Jina kama Agano Jipya unapata majina kama Sauli. Sio Abrahamu tu alibadilisha jina, hata Sauli alipokutana na Bwana alimbadilisha jina kutoka kwa Sauli akamuita Paulo mwinjilisti. Sauli muuaji akamuita Paulo mwinjilisti ama mhubiri wa Injili. Je, unapoangalia jina hilo Sauli katika Matendo 9 aya yake ya 4 na Matendo 13 aya yake ya 9, utakugundua kwamba hilo jina lilibadilishwa. Kwa hivyo katika Biblia majina mengi sana yamebadilishwa. Unapata pia majina ambayo yako na maana pia katika Biblia ni majina kama Kaini, Yudasi, Herode. Lakini sijapata watoto wengi wakiitwa majina haya. Ni kwa sababu watu wanalinganisha majina haya na matukio fulani. Ndiposa unapata sijapata mtoto anaitwa Kain na sijapata mtoto anaitwa Judas ama Herod. Watu wanahofia kwa sababu ya matukio yaliyotukia kinyume cha watu hawa. Lakini tunaporudi sasa kwa Biblia, tujiulize, tunapoongea juu ya jina, tunaongea kitu gani? Ninaongea juu ya jina, jina lililo na maana. Na tumeanza na kitabu cha Mithali, tuliposoma sura yake ya 22 aya ya kwanza iliyosema, heri kuchagua jina lililo njema kuliko mali nyingi, neema kuliko fedha na dhahabu.
Kwa hivyo ninapoongea juu ya jina, nataka tuende kwamba jina njema kulichagua. Ni lipi hilo jina njema? Na katika dunia nzima ni jina lipi linaweza kutusaidia? Je, ni majina yetu tunayoitanishwa na wazazi wetu? Ni majina tunayopata pale kanisani? Majina tunayopata pale mtaani? Ama ni jina gani lililo njema zaidi ya majina yote? Unaposoma katika kitabu cha Mithali sura yake ya 18 aya ya 10. Mithali 18:10 inasema, jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki hukimbilia akawa salama. Kwa hivyo katika majina yote tunayoyataja, kuna jina moja tu ambalo ni ngome imara, ambalo ni jina la Bwana. Na wenye haki akikimbilia anakuwa salama. Kwa hivyo ndugu yangu, ijapokuwa tuna majina ambayo yana maana mazuri, kama jina langu la pili linamaanisha taratibu ama mwenye kwenda katika mwendo wa taratibu. Unaposikia mwendo wa taratibu, hilo sio ngome imara. Hilo jina langu halitakusaidia kwa lolote. Labda linaweza nisaidia tu kujitambulisha, lakini halina maana zaidi ya hapo. Lakini unapopata jina la Bwana ni ngome imara na mwenye haki ukimbilia akawa salama, inamaanisha ya kwamba mimi na wewe tunapomkimbilia Bwana tunakuwa salama. Katika kitabu cha Zaburi 22 aya yake ya 22 pia, Zaburi 22 aya ya 22, Daudi anasema hivi, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu katikati ya kusanyiko takatifu. Yaani baada ya Daudi pia kugundua kama Sulemani ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara na mwenye haki hukimbilia akawa salama, akasema jina hilo la Bwana nitalihubiri katika ndugu. Ndiposa nahubiri kwako jina hili lipitalo majina yote, jina hili ambalo ukiliamini, jina hili ukilitegemea ni ngome imara. Unapolikimbilia unakuwa salama. Kama Daudi pia nami nina haki ya kuhubiri jina hili. Wewe nawe uliamini jina hili. Kwa nini jina la Bwana liwe la maana kiasi hicho? Labda nitakupa mambo matatu kwa nini jina hili ni la maana. Kwa nini jina la Bwana lina umaana katika maisha yetu? Jambo la kwanza, katika kuzaliwa kwake. Je, katika kuzaliwa kwake nini la maana katika jina hili? Mathayo 1 aya yake 23. Mathayo 1:23 inasema ya kwamba tazama bikira, na nitasoma mpaka 23, na nitasoma 23 na 25. Tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Mstari wa 25, asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe akamwita jina lake Yesu. Yaani malaika anapokuja kwa Mariamu anamwambia kwamba pamoja na Yusufu mtazaa mtoto jina lake ni Imanueli. Kwa nini Imanueli? Inamaanisha Mungu pamoja na sisi. Kwa hivyo jina hili linapata maana kwa vipi? Kwa sababu jina hili Imanueli ni kuruhusu Mungu akae pamoja na wanadamu. Jina hili linamaanisha unapolitaja unakubali jina hili la Bwana linakuwa ngome kwako, kwa sababu Mungu anakuja na kukaa pamoja na wewe. Jina hili la Imanueli linapokuja kutajwa mbele zako, inamaanisha wewe unapata makazi pamoja na Mungu ndani yako. Mstari wa 25 hapo sema Yusufu hakumjua, Yusufu hakushikana na mke wake kingono mpaka alipomzaa mtoto akamuita jina lake Yesu. Yesu huyu ambaye maana yake inakuwa ni mwokozi, ni sawasawa na Yoshua, mwokozi wa watu. Inamaanisha Mungu anapokuja kaa katikati yetu anatuokoa. Kwa hivyo hili jina Yesu, Imanueli, Mungu pamoja nasi, ni mwokozi ambaye ni Mungu pamoja na sisi akituokoa. Kwa hivyo ndugu yangu, kwa nini tumwamini ama tuamini jina hili kama ngome imara? Ni kwa sababu jina la Yesu ni jina ambalo linaokoa, ni jina ambalo Mungu anakuja anakaa katikati yetu tunapoliamini. Jambo la pili, kwa nini jina hili la Bwana ambalo ni jina lake Yesu lina maana kubwa hivi? Twende pale msalabani kama jambo la pili. Tunaposoma katika kitabu cha Mathayo 27 aya yake ya 27. Mathayo 27 aya yake ina 27, 37 samahani. Mathayo 27:37 inasema, Wakaweka juu ya kichwa chake mashtaka yaliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Yes, hata katika msalabani bado alikuwa na miliki, alikuwa anaweza kumiliki taifa la Wayahudi, ijapokuwa Herode ama Pilato hawakumfahamu vizuri. Hata maandishi hayo yanapoandikwa, sio tu mfalme wa Wayahudi, bali ni mfalme wa dunia nzima. Kwa hivyo Yesu Kristo, jina hili lake, hata anapoangikwa msalabani, bado yeye ni mfalme. Na je, katika maombi, swala la tatu, je, jina hili ni ngome imara katika maombi pia? Tuangalie katika kitabu cha Yohana 16 aya yake 23. Biblia inasema, Yohana 16:23 inasema, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amin amin nawaambia, mkimuomba Baba neno lolote kwa jina langu, atawapa kwa jina langu. Kwa hivyo tunapoangalia jina hili la Bwana yetu Yesu Kristo ni ngome kivipi? Tunapoomba neno lolote kwa jina hili la Yesu, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu atatutendea. Baba yetu aliye mbinguni atatutendea. Je, unapitia changamoto yoyote? Unapitia shida yoyote? Kimbia kwa Bwana, na yeye ni ngome imara, na atakusikiza, atakutetea na utakuwa salama. Yohana 14 aya yake ya 14 inasema nini? Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Yesu anasema kwa jina hilo. Kuna watu wengi sana nimesikia wakiomba na maombi kama hayo, mimi sikimbilii nikasema amina hata kidogo. Unapata mtu ameomba anasema, maana tumeomba haya yote tukiamini kwa jina lako, amen. Sitasema amina. Jina la nani? Unasema jina lako nani? Kuna wengine hata wanasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wewe, mimi sitasema amina. Na unitajie jina hili lililo na nguvu, jina lipitalo majina yote, ambalo Mithali 18:10 imesema jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki atalikimbilia akawa salama. Mathayo 1:25 amesema akamwita jina lake Yesu. So hili jina ndio jina lipitalo majina yote, ya kwamba katika maombi yote yale tunayoyaomba tukiamini ama tukiomba kwa jina la Yesu Kristo, mambo yote yatafunguka. Kuna wengine hapa hata hawajaliamini hilo jina na wanataka kulitumia, halitakusaidia. Muamini Yesu kwanza, mpokee katika maisha yako. Unapomwambia ama unapomuita katika jina la Yesu Kristo, mambo yako yote yatakuwa mazuri. Angalia kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 5 mpaka 11. Biblia inatuambia hivi, Wafilipi 2:5 mpaka 11. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambaye ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama wanadamu, alijinyenyekeza kuwa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hivyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu Kristo ama jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vyote vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Wacha nikutahadharishe. Kuna wale ambao hawajui ya kwamba Yesu alikufa. Nataka kukuhakikishia, ijapo kiwa hiyo ni fundisho la siku nyingine, Yesu Kristo alikufa na alikufa msalabani. Hiyo ni ukweli 100%. Hakuna tofauti, hakuna kupinga. Iwe ni Mkristo, iwe ni kafiri, iwe ni Korani, iwe ni Budha, ama iwe ni Waislamu, iwe ni Wabudha, wote lazima uamini na ujue ya kwamba, na vitabu vinasema Yesu alikufa. Kwa hivyo Yesu Kristo alijinyenyekesha. Tuwe na nia hiyo ambayo ilikuwa ndani ya Yesu Kristo, aliyejinyenyekesha akafa msalabani, mauti na mauti ya msalaba. Na baada ya kukubali kufa mauti ya msalaba, Mungu akamfufua. Kwa hivyo Mungu akamkirimia Huyu Yesu aliyekufa msalabani, Mungu akamkirimia jina lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu, hilo jina ambalo linapita majina yote, kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri jina hili lipitalo majina yote, ya kwamba kwa jina la Yesu Kristo tumepata msamaha wa dhambi. Jina hili hakuna lingine. Unapoamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo aliyekufa msalabani na Mungu akamfufua, na uamini moyoni mwako, utaokoka. Na unapookolewa na jina hili utakuwa salama. Hakuna jina lipita. Unaweza pewa jina hata la pasta, unaweza pewa hata jina lingine nzuri sana la Biblia, lakini hiyo majina yote haitakuokoa isipokuwa jina la Yesu Kristo. Ndiposa katika Petro anapoongea katika Matendo 4:12, Petro akajibu akawaambia, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, wala hapana jina jingine chini ya mbingu alilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Hili tu jina la Yesu Kristo ndio jina lipitalo majina yote. Unaweza kuwa umepewa jina nzuri sana, unaweza kuwa umepewa jina la maana kabisa, unaweza hata kuwa umeitwa Gabrieli, jina la malaika, unaweza hata kuwa umekuwa ukiitwa Michael ama Mikaeli, malaika mkuu, unaweza hata kuwa ukiitwa Isaia nabii, unaweza hata ukaitwa Adam, lakini bila kuwa na kuamini jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, jina lenye kuokoa, jina lenye kubadilisha, hauwezi kupata uzima wa milele. Leo hii napenda kukualika uweze kuamini huyu Yesu, jina lipitalo katika majina yote. Magonjwa yako yote yanapona katika jina la Yesu Kristo. Wachawi wote wanasambaratishwa katika jina la Yesu Kristo. Na katika jina la Yesu Kristo hapana uchawi kwa Wakristo wanaomwamini Yesu. Na katika jina la Yesu Kristo mapepo yote yanatoka na kusambaratika. Na katika jina la Yesu Kristo uchumi wako, uchumi wangu unaimarika. Na katika jina la Yesu Kristo unapata kazi. Na katika jina la Yesu Kristo familia yako inastawi. Je, unayenitazama pale, uko kitandani, uko safarini, uko nyumbani ama uko mahali pale hali unajivinjari, sitaki kujua ni wapi, lakini nataka kukuambia kwamba unapoamini jina hili lipitalo majina yote ulimwenguni, jina hili ambalo kwa jina lake sisi wote tunaitanishwa wa Kristo, kwa jina lake huyu mapepo yote yanasalimu amri. Kwa jina hili hata manabii wote wa kweli na wa uongo lazima wapige magoti mbele zake na wakiri Yesu Kristo ni Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo mambo yako yanalainika. Je, unapitia katika hali ngumu? Unapitia katika changamoto yote? Unahisi ya kwamba umetemwa na umeachwa na jamii? Unahisi ya kwamba haustahili hata kuona siku nyingine, unataka hata kukufa? Nataka kukuhakikishia kuna jina lipitalo majina yote. Unapoliamini jina hili leo hii na kuliitia jina hili la Yesu Kristo, mambo yako yataenda sambamba. Hebu na tuweze kuamini na kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwa ajili ya watazamaji. Wengine wanapitia hali ngumu, wengine wanapitia hali nzuri, lakini kwa jina lako Yesu Kristo tupiganie. Pigana na wanaopigana nasi, pigana na magonjwa yanayotusumbua, pigana na hali ya uchumi unayotusambaratisha, pigana na majeshi yote ya mapepo katika jina la Yesu Kristo, uyaondoe ili watu wako Baba tukafunguliwe siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya watazamaji. Kuna watu wache utaandamana pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na Mungu aweze kuwabariki mpaka siku nyingine. Amen.